Kwa hivyo watu wakimbilia katika kutia nguvu kwenye safu ya Waislamu, wasimame imara kisawasawa. Na haya wako nayo wao katika mambo ya kidunia. Sidhani kama mtu katika wao katika kazi yake, kwa mfano ana kampuni yake, kisha akamwona mtu muharibifu yuharibu pale, kisha akamwambia pole pole pole, basi kidogo, yani kama unataka kuiba iba basi 1000, 2000, wewe iba 50,000 bwana. Yule atafutwa kazi mwanzo siku hiyo hiyo. Akashikwa ameiba kijiko tu, kwa mfano kazi yake ni hoteli, atafukuzwa. Ikiwa anaiba kijiko huyu basi aliiba sambusa, na huyu basi aliiba kadha, alifanya hivi. Kwa hivyo katika mambo yenu ya kidunia wahamtaki yaguswe, lakini dini yenu watu waizungumze wanavyotaka wao, vile wanavyotaka wao. La, masalafi hawezi kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikachezewa na watu, hawezi kuacha, kwa sababu ni jukumu Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila aliyempa neema ya ilmu kubainisha haki ilivyo. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, aridhia atakayeridhia na atakayekasirika akasirike, lakini ndiyo haki. Wallahu almusta'an. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunnah. Wallahi hii ndiyo tarbia ambayo Mtume sallama amewalia nayo masahaba wake, bali ye mwenyewe akalifanya jambo hili. Pahali pa upole akatumia upole, na pahali pa ukali akatumia ukali. Na hii ndiyo hikma aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.